Moja kwa moja tuelekee New York katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambapo tunakutana na mwandishi mwenza Idi Ligongo akiwa katika makao hayo. Idi, karibu kwenye Duniani Leo.
Asante sana Kenneth Bwire.
Tunafahamu kwamba viongozi wa Palestina na Israel walifika mbele ya baraza hilo na kuweza kudondoa hoja zao katika mzozo au mgogoro wa Israel na Palestina. Yapi ambayo yaliweza kuzungumziwa mbele ya viongozi ambao wanahudhuria mkutano huo?
Kenneth Bwire, sauti kubwa kabisa ilitoka kwa rais wa Palestina Mahmoud Abbas, ambaye yeye moja kwa moja amesisitiza na kuweka wazi kwamba endapo lile tangazo ambalo lilitolewa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wakati wanaelekea katika uchaguzi kwamba wanaweza wakachukua sehemu nyingine tena ya ukanda wa Gaza katika eneo ambalo Wapalestina wanadai la kwao. Ameeleza kwamba endapo hiko kitafanyika basi Palestina itakuwa imejitoa katika mikataba yote kabisa ambayo imewahi kuingia na Israel na mataifa mengine, ikiwa ni njia mojawapo ya kukubaliana na yale ambayo yanaendelea katika mgogoro wa kihistoria wa miaka mingi sana. Kenneth Bwire.
Kunaonekana kuna afuani yoyote ama ishara zote kuonyesha kwamba wataweza kuzungumza wafikiane mkataba?
Kwa hilo tunasubiri hivi sasa. Kama unavyofahamu, Israel yenyewe ipo katika hali ya kutengeneza serikali mara baada ya uchaguzi, na ndio maana wakamtuma waziri wa mambo ya nje kuja hapo Umoja wa Mataifa kueleza kile ambacho Israel yenyewe inatazamia kukifanya katika siku zijazo.
Tukiondoka Israel na Palestina, masuala ambayo yana mvutano, mgogoro wa muda mrefu, pia tunafahamu Felix Tshisekedi, rais wa DRC, alitoa hotuba yake mbele ya baraza hilo. Je, mwito wa Tshisekedi nchi yake inapokumbana na changamoto za kiusalama na Ebola ni upi?
Ikumbuke kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, huu ni mkutano wake wa kwanza kabisa, na kile ambacho amekieleza ilikuwa ni kuueleza ulimwengu kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanikiwa katika kufanya uchaguzi wa kihistoria ambao haukuleta machafuko yoyote, lakini vile vile akagusia changamoto ambazo zinaikabili nchi yake, hasa swala la ugonjwa wa Ebola, hali ya kutokuwa na usalama nchini humo, akigusia kwamba anataka kukiona kile kikosi cha walinda amani cha MONUSCO ambacho kipo nchini humo kikilinda amani katika sehemu mbalimbali ambazo vikundi vyenye silaha vipo. Kwa hiyo ameeleza Umoja wa Mataifa kwamba anataka kuona kikosi hiki kikiwa kina nguvu zaidi, lakini pia anataka kuona maendeleo ya nchi yake yakifanyika na kueleza kwamba wamepiga hatua kubwa katika hilo.
Naam, Idi, naarifiwa muda haunasi, itabidi nikushukuru kwa hapo na endelea kufuatilia, utaweza kutufahamisha katika matangazo yetu ya redio na kwenye